Mbalimbali vya siasa vikiwa vilipo katika mchakato wa kuweza kuwapa fursa wale ambao watabeba bendera za vyama vyao katika uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani hapa nchini. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza Agosti 1 mwaka huu kuwa ndio tarehe rasmi kwa vyama vya siasa nchini kuanza kuchukua fomu za kuwania nafasi ya urais kwa ajili ya kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Aidha, NEC kwa kushirikiana na jeshi la polisi imevitaka vyama vya siasa kuhakikisha vinaweka mchakato wa kuchukua fomu wenye kufuata sheria na kanuni za uchaguzi, na atakayekaidi sheria itachukua mkondo wake. Josephine Mwaiswaga ameandaa taarifa ifuatayo.
Akitangaza tarehe ya kuchukua fomu za urais zinazotolewa na tume hiyo, mwenyekiti wa NEC Jaji Damian Lubuva amesema sheria ya tume inaruhusu wagombea kuambatana na wafuasi wao, lakini bila kuvuruga taratibu nyingine.
Kuanzia na kuchukua fomu. Hivyo basi, kwa viongozi wa vyama mbalimbali wanaokuja kuchukua fomu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi waje kwa amani na waondoke kwa amani pamoja na wafuasi wao. Shamra shamra zitakazoambatana nao zisiwe chanzo cha vurugu au kusababisha adha kwa wananchi wengine. Uchaguzi si ugomvi kati ya wagombea au wafuasi wao. Hivyo itawezekana tu au hiyo itawezekana tu kama sheria, kanuni na taratibu husika zitazingatiwa. Kinyume chake ni vurugu na uvunjifu wa amani.
Kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Suleiman Kova anasisitiza hatua zitakazochukuliwa kwa wale watakaokiuka taratibu za uchaguzi.
Jeshi la Polisi halitavumilia vitendo vyovyote ambavyo vinavyoashiria uvunjifu wa amani. Kuanzia sasa, kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa tu kwa mtu mmoja au kundi lolote ambalo litajaribu kuleta uvunjifu wa amani kwa makusudi kabisa.
Uzingatiwaji wa muda wakati wa uchukuaji fomu ni suala ambalo linazungumzwa na tume. Kotirda Komba ni mkuu wa idara ya uendeshaji.
Lakini kwa wagombea urais inashauriwa kwamba wachukue fomu mapema kwa sababu watahitajika kupata wadhamini kutoka katika mikoa 10 ya Tanzania, angalau mikoa miwili kutoka Tanzania Zanzibar. Katika kila mkoa watatakiwa kupata wadhamini wasiopungua 200.
Wakati NEC ikitangaza zoezi hilo kuanza Agasti 1 hadi Agasti 28 mwaka huu, ambapo baada ya uchukuaji fomu hizo wagombea watatakiwa kuwa na wadhamini 200 kila mmoja, na kila mgombea atalipa NEC shilingi milioni 1 wakati wa urudishaji fomu hizo. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.